Pendwa, ni muda mwingine tena ambao Mungu ametupatia siku ya leo. Mimi mtumishi wenu Mchungaji John Simoni Masanyiwa wa kanisa la AIC Kalangalala, ambaye ninapatikana kwenye YouTube ambayo inaenda kwa jina la Jam Huduma ya Neno. Nimekuwa nikiendelea kuzungumza na wanandoa na niliishia katika masuala ya watoto, baraka za watoto katika familia. Na leo ninapenda niendelee tena siku ya leo juu ya uwazi wa mawasiliano na ushirika wa kweli. Uwazi wa mawasiliano na ushirika wa kweli. Kimsingi wanafamilia wanapaswa kuwa wazi katika mambo yote na kushirikishana katika mambo yote, maana wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo uwazi wa mambo katika familia utawasaidia ninyi kuweza kuishi na kufanya mambo yenu vizuri bila kuwa na tatizo lolote. Kwa sababu hii itawasaidia kuziba mianya ya adui ya shetani na kuondoa makunyanzi katika mioyo yenu. Na uwazi katika maeneo mbalimbali, mfano mshahara, kipato, fedha, mahusiano na watu wengine, ndugu, hata wale ambao sio ndugu wa mke au mume. Akitaka kujua habari ya mawasiliano yako mtu mwingine, tafadhali uwe tayari kuwa mwazi, usimfiche. Unapoweka wazi ndipo unapokuwa na amani na mahusiano yenu zaidi. Mara nyingi unakuta watu ni mume na mke, lakini mke au mume hawezi kujua mke wangu anafanya kazi anayoifanya, anapata faida gani, na shilingi ngapi, ana mtaji wa shilingi ngapi. Lakini bado unakuta hata kama na mshahara hawezi hata kumwambia ninapokea mshahara kiasi gani. Na wanaume hivyo hivyo. Mimi ningewashauri katika swala la watu ambao wamekubaliana kushirikiana kwa furaha kabisa, ni vizuri kuwekana wazi. Mnaponunua asset kama vile mashamba, viwanja, nyumba, ni vizuri kushirikishana tena kwa nguvu na kwa viwango vikubwa, kwamba mkeo, mmeo ajue yale mambo ambayo yanaweza kufanyika kwa hapo. Na wakati mwingine kwenye issue kama hizi uwazi, ni kweli kuna private issues sawa. Ninaona wakati mwingine hata kunakuwa na migogoro hata kwenye masuala tu ya simu. Mume kuangalia simu ya mke inaonekana ni kama anaikagua, lakini mke pia kuangalia simu ya mumewe inaonekana kama inamkagua. Kama wanandoa, jaribuni tu kufikiri vizuri kwamba kama kweli mko wawili mnaishi pamoja, bora una uwezo wa kumpa simu rafiki yako na kaangalia vile anavyoweza kuangalia, shida iko wapi? Mimi ningewashauri kwamba hakuna sababu ya kupeana masharti mpaka kwenye simu. Japo wengi wanasema ndio zinaumiza moyo, lakini kushare simu na mwenza wako kwanza ni moja ya jambo la usalama. Unatengeneza mazingira ya usalama, hata kama mtu akiamua kuwachafuria kwenye ndoa yenu kupitia simu sio rahisi, kwa sababu mama, baba anaijua simu yako unavyoitumia, mara nyingi anacheki. Kwa hata kama kikitokea kitu ambacho ni cha muda, cha dharura, chenye kuleta taharuki, hakiwezi kikawashinda kwa sababu mnafahamu. Lakini kama simu ya mkeo au mmeo huwezi kuikamata, huwezi kuishika, ikitokea siku moja ukaona kitu chochote, hata kama ni message ya bahati mbaya imeingia, au hata kama ndoo inaanza siku hiyo kuingia, itaonekana hiyo ndiyo tabia ya mwenzi wako. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wanandoa kwamba muwe wazi. Hakuna sababu sana ya kufichana fichana vitu. Mwelezane tu. Una mshahara kiasi gani? Mweleze. Kama mazingira yanawezekana kuwepo, na makato na nini na vitu vingine vinawezekana kufanyika kuwepo. Sio mbaya, ni mwenzi wako huyo. Na changamoto hizo kwamba hata ukipata shida, wewe ndiye ambaye utasimama, mkeo au mmeo ndiye atakaye kusimamia kwenye maisha yako na kukusaidia katika changamoto ambazo zinawezekana kufanyika kuwepo. Kwa hiyo ni vizuri kuweka mambo kuwa wazi kwa mazingira ambayo yapo, Ili muweze kukaa vizuri pamoja na mwenzi wako. Uwazi ni mzuri sana, unaziba mianya midogo midogo, mambo ambayo pengine mtu angeweza kusimuliwa juu yako na kuambiwa vitu ambavyo havimfai. Hapana. Ipo mifano mingi katika swala la mawasiliano ambayo pengine sio mzuri na pengine imewafanya watu wengine wakafanya vizuri au wasifanye vizuri. Kwa nikutie moyo kwamba hebu jaribu kulifikiria swala la uwazi katika mawasiliano ya kweli. Uone kwamba je, ukikaa na kutathmini pamoja na huyo mwenzi wako uliye naye, mkoje katika swala hili.